Umetoka basi mpenzi mtazamaji kuona mkojo wangu wa wiki kutoka kwa wale wanatwanga pepeta kisima cha burudani pale wakiwa wanakuambia dunia ni daraja. Umemwona yule mama wa ukweli kabisa, Mama Luiza Mbutu. Najua basi katika nyota yangu wa wiki ushe kumuona akatugia mawili matatu. Ehe. Sasa hivi nakupeleka basi katika kipengele kizuri kabisa cha nyota wangu wa wiki. Tukitoka kumuona nyota wa wiki, tunaenda katika almasi mchangani, halafu tunamalizia na yale mambo yetu ya mambo ya dawa. Kumbuka ni Pepeta Afrika tu unakuwa unapata mambo ya Kiafrika zaidi katika bara hili hili la Afrika. Tunaenda Kenya, tunaenda Uganda, tunaenda South Africa, lakini katika yale mambo ya Kiafrika zaidi. Tukaone almasi mchangani, tutaona vile vile mambo yetu ya dawa, lakini hapa tunaanza na nyota wa wiki. Kumbuka tu Pepeta Afrika, Kiafrika zaidi.
Nyota wa Pepeta Afrika.
Karibu mpenzi mtazamaji wa East Africa popote pale ulipo, ukiwa nchini Rwanda, Burundi, Uganda. Anajua basi ule muda mzuri kabisa umefika Pepeta Afrika katika kile kipengele changu kizuri cha nyota wangu wa wiki. Najua wiki iliyopita ulikuwa unajua basi tuko na nani. Tulikuwa na wale vijana kutoka kule mkoa wa Tanga katika hii nchi ya Tanzania ambao walikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mahojiano na sisi. Leo katika nyota wangu wa wiki najua una hamu ya kufahamu leo Lulu yuko na nani. Leo niko na mtu mwingine kabisa na basi nitamkaribisha katika Pepeta Afrika ili atuambie anaitwa nani na vile vile historia yake kiufupi, yeye ni nani, kaanza vipi maisha yake mpaka hapa alipo. Karibu katika Pepeta Afrika.
Asante sana.
Nyota wangu wa wiki nadhani mmemuona vizuri. Yeye sasa atuambie, hebu ambie wana East Africa, wewe ni nani na umeanza vipi mpaka hapa ulipo?
Yaani bahati nzuri Lulu, wana East Africa wote wananijua mimi ni nani. Mimi naitwa Kuvanga wanafahamu, naitwa Mama Bele wanajua, naitwa Baba Ndunje wanajua. Kwa hiyo nafikiri hilo wanajua. Labda jina langu la asili naitwa lile ambalo nilipewa na wazazi wangu, ninaitwa Isaya Gideon Mwakilasa. Nikisema Mwakilasa unapata picha hapo kwamba Lulu mimi ni half caste. Kwa sababu mkubwa anatokea Iringa, alafu baba anatokea Mbeya. Kwa hiyo mimi ni Mnyakyusa pia ni Mhehe vile. Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa East Africa, umeweza kumsikia vizuri kabisa, amekwambia wana East Africa wanamfahamu. Lakini nyinyi mnamfahamu kwa upande mmoja wa maigizo, kwenye maigizo. Hem tukaangalie basi upande wa pili. Sasa hivi kaingia kwenye swala zima la muziki. Hebu tuambie kwa nini umeamua sasa hivi kuingia kwenye muziki?
Niseme nimeingia kwenye mziki. Nikisema hivyo nitakuwa nakosea kwa sababu mimi ni comedian. Sasa ukiwa comedian maana yake una uwanja mpana sana. Ndio maana mara chache sana kukuta unafanyaje mazoezi ya kuchekesha. Unaona, kwa sababu yani kile ni kitu kingine, yani kinakupa nafasi ya kufanya vitu vingi sana. Unaweza ukaimba, unaweza ukaigiza serious, unaweza hata ukaruka sarakasi, unaweza ukatunisha tumbo, unaweza ukavimbisha mashavu na nini na nini na nini, unaweza ukaigiza sauti za watu. Ndio unaona watu kama akina Steve Nyerere anaweza akaigiza kuimba hata nyimbo za watu vile vile. Ni kwa sababu yeye ni mchekeshaji. Kwa hiyo na mimi nimeimba kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo nimeimba kama mchekeshaji. Na ndio maana hata nikiwa naimba pia najiita Wakuvanga, Baba Andunje, Mama Bele vile vile. Yeah.
Wachekeshaji wengi tumeona sasa hivi wanaingia sana kwenye hii mambo ya muziki muziki. Je, wanakuwa wanaingia mnakuwa mnakurupuka tu au kwa sababu tayari kwamba mimi ni mchekeshaji na jina ndo naingia kwenye game ya muziki?
Kuna vitu viwili vinajitokeza hapo Lulu. Kuna kimoja cha msingi sana ni kwamba kila unapopata nafasi unatakiwa kuitumia. Hicho ni cha msingi sana sana, na ambacho mimi kila kijana nikimuona anafanya sioni kama anakurupuka. Yaani hata sasa hivi nikiota, nikiamka asubuhi nikisema nikabebe zege, nikaenda kubeba zege kweli, sijakurupuka, si nimekwenda kujaribu. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kama wanajaribu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, comedian kwenda kuimba mziki kwa maana ya kwamba labda walikuwa hawaimbi sasa wanaimba. Ukiangalia kwenye historia ya makomedian, ukiangalia Mr Bean waga anapiga vinanda, anafanya nini? Yani ile ndio sanaa, yani vyote viko ndani ya ile sanaa. Kwa hiyo ana uhuru wa kufanya chochote kile anachojisikia kufanya. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa East Africa, basi leo niko na Isaya, unaweza kumuita Wakuvanga. Tukipata mawili matatu kuhusiana na yeye swala zima la uchekeshaji, lakini tunaenda kwenye swala jingine la mziki. Kuna nyimbo yako mpya sasa hivi umetoa. Kwa nini umeipa jina la Angwisa? Naona kuna lugha lugha mule, yani hata mimi mwenyewe bado zingine sijaelewa ni lugha gani.
Yeah.
Hebu tuambie kwa nini umeita Angwisa na zile lugha umetumia lugha gani mule ndani?
Nimeimba Kinyakyusa. Ile nyimbo ya Angwisa, maana ya kusema Angwisa nitakuja. Nilikuwa nawaambia watu wa Mbeya ambao ndio asili yangu. Na niliona nifanye hivyo kwenye utangulizi wa albamu yangu, niliona Nichukue nyimbo ambayo ndio inanitambulisha mimi sasa kama Wakuvanga, inanitambulisha mimi kama Mama Bele, inanitambulisha mimi kama Baba Ndunje. Nilikotokea ni wapi? Nimetokea Mbeya. Kwa hiyo tutaka kuangalia kitu gani kitatokea baada ya kuitoa nyimbo ambayo inazungumzia Kinyakyusa tu. Nilifikiria hilo tu kwamba niwaambie watu wa nyumbani kwamba niko mjini, nitakuja kuwasalimia. Nimekumbuka hata kuyaona makaburi ya bibi yangu. Sawa, niko mjini natafuta, iko siku nikipata nitarudi. Ndio maana ile nyimbo.
Basi wakazi wa Mbeya najua mtakuwa mna furaha sana kufahamu mwenzenu da kuna vitu anavifanya vingi sana, lakini amesema atakuja. Kumbuka tu basi ukiwa na maoni na ushauri unaweza ukaniandikia nambari za simu ambazo unaziona hapo chini ya runinga yako. La vile vile basi ukipenda kuvipata vipindi kama hivi unaweza kuingia katika www YouTube ukaandika TV Sibuka Pepeta Africa. Leo niko na Wakuvanga. Tuende katika swala zima sasa pembeni la wasanii wengine wa Bongo Flava. Wasanii wengi sasa hivi wa Bongo Flava wanasema hawajui kutumia ala. Wewe unaongelea vipi hilo swala?
Ala.
Ala za muziki kama kinanda, unakuta tu yeye anajua kushika mic yo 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 yo, lakini ukimpa pale kinanda yeye hajui kutumia, hajui kupiga gitaa.
Yeah.
Wasanii wengi wa Bongo Flava.
Sasa Mungu hawezi kwanza tuende kwenye uumbaji kabla ya kuwahukumu watu. Mungu hawezi kukupa vitu vyote my dear. Lulu, Mungu anaweza akakupa ukawa una uwezo wa kuandika lakini huna uwezo wa kuongea. Mungu anaweza akakupa ukawa una uwezo wa kuona lakini una uwezo wa kutembea. Yaani kila mtu anapewa kwa namna yake. Kuna watu ambao wanaimba na wanapiga muziki. Yeah.
Je, umeshirikiana labda na wasanii gani au labda kama bado haijakamilika ungependa kushirikiana na wasanii gani katika albamu yako?
Albamu yangu imekamilika, namshukuru Mungu, nimekamilisha audio ngoma 9 na ngoma karibu, naita ngoma kwa sababu ndo lugha inayotumika. Inawezekana unaweza kaniona kama nimezeeka zeka afu natumia jina la ngoma. Humo humo tunakwenda. Nimetengeneza nyimbo na nyimbo karibu 20 ambazo nimesharekodi tayari. Lakini nimetoa nyimbo 9 kati ya nyimbo hizo 20 ndio nimezitengeneza video. Yaani kwa hiyo albamu yangu ina nyimbo 9 na nimetengeneza video za ngoma zote 9. Kwa hiyo albamu imekamilika na nafikiria Mungu akisaidia Disemba 25 ndo nitaanza kuiuza. Na nimefanya kwa 99% albamu yangu nimefanya mimi mwenyewe na producer wangu.
Basi.
Basi nilisema nilitaka kujipima. Mimi kwanza najipima kukua kwangu na napolijaribu jambo nataka nilijaribu kwanza mimi. Pale nitakapohitaji msaada sasa nitapigia prof. Prof, sasa nahitaji verse ya pili utembee. Nitapigia Nature. Nature nataka sasa unisukume kwa sababu nilitaka niwaoneshe nitakapohitaji msaada wajue hata sehemu ya kunisaidia. Kwa hiyo nimetengeneza mimi mwenyewe. Video pia nimeshirikisha baadhi ya wasanii wachache wa maigizo, lakini nilijaribu kutafuta wale ambao walikuwa wanatamani kupata nafasi, hasa nafasi hata ya kuonekana pamoja na mimi. Mimi najichukulia labda ni mdogo, lakini kuna watu ambapo hapa nilipo wanapatamani. Nilijaribu na ndio maana nimerekodia hata video kijijini kwetu. Hata wale wanakijiji wanaosikiaga Wakuvanga yuko Dar es Salaam, anaonekanaga TBC, anaonekana Sibuka, waonekane basi na wao watimize ile ndoto. Kwa hiyo nimejaribu kwa kutumia nafasi yangu tu kuwapa hata watoto wa rafiki zangu niliosoma nao wamezaa kule kijijini waonekane kwenye video. Wameonekana kwenye video watu wengi sana ambao hawajawahi kuonekana.
Labda tukiwa tunamalizia malizia basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka tu ni nyota wangu wa wiki niko naye. Tuende kwenye swala hili la wewe albamu yako ulipotoa labda na nyimbo zako ambazo umezishazitoa tayari audio. Unatamani ziingie kwenye Q Music Awards?
Ni hatua hiyo, ni kitu kizuri kama Mungu ananipa hiyo nafasi naitumia. Na lengo langu ni kujaribu na mimi kuweka unyayo tu, kuweka alama. Wale ambao wananifuata mimi kupigana labda kama nilivyopigana mimi, wao wanajua aliwahi kupigana kapita na hapa pia, alipigana kapita na pale. Kwa hiyo si dhambi nikipata hiyo nafasi Lulu, atafanyaje?
Na tuende katika swala la muziki ambao wao wameamua kujitoa wengine Q Music Awards. Waona wamefanya ni kitu kizuri au labda ni kwa mapendo yao tu wao wenyewe wameamua?
Kwa sababu mimi sijawahi kushiriki zaidi, nimewahi kushiriki kwenye Kili Music Award kama kutoa tunzo kuwapa wasanii. Nakumbuka nishampatia tunzo Lamaa ya mheshimu mdogo wangu, nishampa tunzo. Nimeshapatia tunzo nikiwa mimi na Maclegan tulimpatia Bibi Kopa. Kwa hiyo niliwahi kushiriki kwa namna hiyo, lakini nina rafiki zangu Mpoki amewahi kushiriki hadi kwenye Kwenye hizo nini kupitisha hayo mambo na nini na nini, na nyimbo yake pia imewahi kushinda. Sasa unaona sasa mchanganyiko nao kusimulia huo kwamba sina story kamili. Sina story kamili kwa sababu ningelikuwa nimewahi kushiriki mimi kama msanii kuigombania ile tunzo, kutamani kupata ile tunzo, ningekuwa sasa na evidence za ukweli za kusema Kili Music Award wanakosea, wanawafanyia wasanii 1 2 3 4 5. Mimi nimekwenda zote zile pale, nilikwenda nitoa tunzo for free. Labda na wenzangu nao wakienda nao wafanye for free. Kwa hiyo sina jibu la msingi la kuweza kusimulia chochote kuhusu Kilimanjaro Music Award. Lakini namheshimu sana James mtoto wa Dan. Mimi mwanamuziki pamoja na producer wangu yani.
Basi mpenzi mtazamaji, nikiwa namwacha namna hiyo wa Kuvanga, nataka tu atuambie ana vitu gani ambavyo labda anapenda kuambia nini wapenzi wake wa mziki, wasubirie nini wa East Africa. Halafu mimi nakuwa namwacha na freestyle. Kumbuka tulikuwa ni nyota yangu wa wiki katika Jumapili hii kupitia hapa Pepeta Africa TV Sibuka. Nimwache mwenyewe ajinadi vitu vinavyokuja ni vitu gani, halafu tunakuwa tunafunga na freestyle. Lulu Oscar, nyota wangu wa Pepeta Africa, na kwa sina la ziada.
Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Sibuka kupata nafasi kuwa mmoja wa wasanii ambayo amepata nafasi ya kuonekana kwenye TV yenu kwenye kipindi hiki. Lakini ambacho naweza nikawaambia washabiki wa Original Comedy, nawapenda sana, mjatuangusha toka tumeanza. Na mara nyingine mmekuwa mkipiga simu na kutushauri. Leo ninakuja nikiimba, nikiongeza kitu kingine zaidi ya Baba Ndunje. Nimeimba kwa maadili, nimejitahidi kukidhi maadili ya nchi yangu. Lakini kitu kizuri tu nitaendelea kuwaheshimu na sitakuja kuwaangusha. Kujaribu ndio dawa ya umaskini. Ukilala ukisubiri mtu ajaribu kwa niaba yako, umaskini utakukuta kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha msingi kila mtu ajaribu. Kama ni kijana kama mimi, jaribu. Jaribu, ikiwezekana jaribu kwa nguvu zako zote. Mimi nakupa hilo tu. Naona bora sana tumeonana miaka mingi sana hatujaonana. Mimi najua una mengi unataka kuniambia, na mimi nina mengi ninataka kukwambia. Mwaka jana waligoma ukazania watagoma tena. Mwaka jana waligoma si tukazania watagoma tena. Na madokta wanagoma na manesi. Ndaga kiri rekodi C9 kichera mbasiukiro bandu bakukaya angwisa paponi epo.
C91.
Batata bikumbuka